Mfumo kama huu ukiuona, mwalimu anakuwa anataka nini zaidi, kwa maana kwenye setup ya timu, namna ambavyo timu inaweza ikacheza kwenye zile pattern za uchezaji, na inatoa ishara ya Simba ya namna gani ambayo ilikuwa inajaribu kupimwa au ilikuwa inatafutwa.
Kwamba Simba inaanza kujengwa sasa kiufundi zaidi. Yaani Musa Mkwaju, mtu yote akikwambia kwamba timu inaweza kutumia double ten kwa ufasaha, hiyo timu ihofie kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwanza swala la ubunifu ndani ya uwanja inaongezeka maradufu, lakini pia nguvu ya timu kuzuia katika maeneo ambayo ni advanced zaidi pia inaongezeka maradufu. Kwa hiyo Simba Sports Club kwa namna yoyote ambayo watakuwa na nafasi ya kuwatumia viungo washambuliaji wawili kwenye kikosi cha kwanza, maanake itakuwa ni timu ambayo itakuwa ina uwezo wa kuhakikisha kwamba inapata nafasi nyingi za kufunga mabao. Kwanza kwa kufanya pressing ya hali ya juu, ambayo hii ndo nasema ndo opportunity ya kwanza ambayo inaweza kukupatia namna bora ya kufunga mabao. Lakini kwa vision ya hawa wachezaji wawili wenye uwezo wa kucheza namba 10, maana yake pia wanaongeza ufanisi wa kutosha kwenye eneo la mwisho. Kwa kipindi cha sasa hivi, kwa maana hii modern football ya namba 10 wa sasa hivi sio tu katika swala la kuchezesha eneo la mwisho la ushambuliaji kwa madaha na manjonjo. Pia ni namba 10 ambao wanapaswa kuwa active dakika 90, kuwa na stamina ya kutosha ndani ya dakika 90, kwa sababu pia hawa wanakimbia sana kwa sasa hivi. Yaani sasa hivi ukipata namba 10 ambaye ni mvivu mvivu, basi huyo ni namba 10 ambaye nafasi yake kwenye timu ya kikosi, yani kwenye kikosi cha kwanza sio ya uhakika. Huyo ni mtu ambaye anatumika pale tu ambapo timu inapokuwa inamhitaji katika mazingira ya dharura, lakini sio katika mazingira ya umuhimu mkubwa. Lakini ukimwona namba 10 ambaye anaanza kikosi cha kwanza, maana yake huyo hajachagua tu kuwa mchezaji mwenye ubunifu kutosha uwanjani, pia amechagua kuwa mchapakazi wa kutosha.